Asante sana ndugu mwandishi. Kwanza kwa kuanza kujitambulisha na jitambulisha kwenu kwa mara ya kwanza. Kwanza nashukuru sana kwa kunialika katika chombo chenu ili kuja kuzungumzia masuala muhimu katika nchi yetu kwa hali ya sasa hivi. Kwa wale wasionifahamu, kwa majina naitwa Mathias Kabadi, ni mtafiti mchambuzi wa masuala ya siasa, jamii na uongozi. Niko hapa leo kuzungumzia swala la hatua ya mustakabali wa nchi yetu ilipofikia kwa sasa na tulikotoka. Kwa kwanza nitaanza na kurudi nyuma kidogo kihistoria ya nchi yetu toka tulipopata uhuru. Wakati wa tumepata uhuru, wakati wa awamu ya kwanza ya Mwalimu Nyerere, kuna mambo fulani mbalimbali katika jamii yetu yalifanyika wakati wa uongozi wake ambayo ni mazuri sana. Baada ya uongozi wake kumalizika mwaka 1985, uliingia, zilifuata awamu nyingine mpaka hivi leo tulipo sasa. Hivyo basi niende moja kwa moja nijikite kwenye hoja yangu ya msingi leo, ambayo naiona kwa sasa hivi na hali ilivyo katika taifa letu na hasa katika uongozi uliopo sasa hivi wa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama huyu amejipambanua vyema tangu mwanzo alipochukua kijiti cha urais mwaka jana tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2021. Baada ya kuchukua kijiti cha uongozi wa nchi yetu kama rais, kutokana kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli, mama huyu ambaye ni rais wetu sasa hivi, kuna mambo fulani fulani ya katika utendaji wake ameyafanya kwa kiwango ambacho mimi binafsi imenigusa na nikaona ni jambo zuri sana na ni muhimu sana kumpongeza, lakini pia kuihabarisha jamii ya Watanzania kujua kinachoweza kufanya na viongozi wetu ambacho ndicho msingi mkubwa wa maendeleo katika taifa letu. Hivyo basi mambo hayo ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya ni pamoja na nitaanza na swala la ziara yake aliyoifanya mkoa wa Mara, katika mkoa wa Mara mwezi wa pili mwaka huu, kati ya tarehe 4 mpaka tarehe 7. Katika ziara yake hiyo Mheshimiwa Rais alikutana viongozi katika ziara yake, katika kukutana wananchi wa kule pamoja na viongozi wa mkoa ule, kuna mambo fulani fulani yametokea. Wakati akizungumza na wananchi katika mkutano wake pale mkoa wa Mara, Mheshimiwa Rais alipokea taarifa kutoka kwa viongozi wa mkoa ule akiwemo mkuu wa mkoa wa Mara Mheshimiwa Ally Hapi pamoja na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mara. Walitoa taarifa ya viongozi ambao wanajenga mtandao wa ubadhirifu, wa kufanya ubadhirifu wa fedha za fedha za umma katika ambazo zinapelekwa kwenye maendeleo kwenye halmashauri. Sasa hilo jambo nimeona ni muhimu sana nizungumze kwa sababu kama nilivyotangulia kujitambulisha kwamba mimi ni mtafiti na ni mwandishi wa vitabu, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya siasa, jamii na uongozi. Katika kitabu changu ambacho nilikiandika mwaka 2020, nilikipublish mwaka 2020 kuhusu aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli, kijulikanacho kwa jina la Mjue Dr. John Pombe Magufuli, Chimbuko, Historia, Siasa na Uongozi Wake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukurasa wa 68 sura ya 5 aya ya 5 Mambo hayo yaliyotajwa na wale viongozi wa mkoa wa Mara na yakachagizwa na waziri wa afya Ummy Mwalimu, naye akiwatuhumu vile vile watu kwenye sekta yake, hasa katika zile fedha za ujenzi wa hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kwamba wanafanya ubadhirifu, wana overestimate. Na mimi pia kwenye kitabu hiki ambacho nikipublish mwaka 2020 wakati wa utawala wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, katika huo ukurasa wa 68 sura ya 5 aya ya 5 nimeyazungumza hayo mambo, nimeyaeleza vizuri kwa kina kwamba mtandao huo unafanywa na watu aina gani ambao tayari sasa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan nayo sasa imekwenda kubaini na imekwenda kuanza kuchukua hatua ambazo ni hatua madhubuti sana. Hivyo basi ndio maana nasema kwamba mambo haya hayawezi kuwa yanaachwa tu hivi yanatokea. Lazima yaweze kushughulikiwa kwa karibu zaidi na bila kumwonea mtu, bila kucheka na mtu. Nilivyoona tukio hilo mkoa wa Mara limefanyika, basi nikasema kumbe nilichokiandika pengine labda viongozi wanakiona na wanakifanyia kazi. Lakini pia wiki hiyo hiyo tarehe 9 mkuu wa wilaya ya Temeke, tarehe 9 mwezi wa pili, mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo naye pia alimsimamisha afisa maendeleo ya jamii wilaya ya Temeke kwa kosa lile lile la ubadhirifu wa fedha zaidi ya milioni 700 ambazo zilitakiwa ziende kwenye maendeleo ya wananchi, ya vikundi, maendeleo ya vikundi, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Huyu afisa maendeleo ni mkuu wa idara. Kwa hiyo katika cheni yote ile ndani ya wiki hiyo ilijidhihirisha kwamba katika kitabu changu nilichokiandika huo ukurasa wa 68 sura ya 5 aya ya 5 tayari kimejibiwa, kimeanza kujibiwa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, jambo ambalo ni zuri na linakwenda vizuri, lina taswira nzuri kwa taifa yetu. Lakini pia niseme tu kwamba hii hali isiishie tu kwa watu wa mkoa Mara. Mtandao huu ni mpana, upo kila halmashauri, upo kila wilaya, upo kila mkoa. Kwa hiyo pia na ni kama ni mshauri Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake na wataalamu wetu mbalimbali ambao wana nia ya dhati ya kusaidia taifa hili ili liweze kwenda kwenye maendeleo linganishi kwa watu wote, washughulike, washuke kila mahali, wasiishie tu mkoa wa Mara. Kwa hivyo nimeamua sasa kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kitendo hicho cha kuruhusu maoni ya viongozi katika mkoa ule wa mkoa wa Mara pamoja na maoni ya pamoja na maoni ya waziri wa afya, na pia kuamua kuyachukua na kuyapokea, pia kuyafanyia kazi kwa kuchukua hatua ya kuwasimamisha waliotajwa katika taarifa zile. Hilo ni jambo jema sana, na hiyo isiishie tu hapo, isiishie tu hapo, kwa sababu hawa watu wana tabia moja kwamba anaamini kwamba akishasimamishwa uchunguzi utapita kwa sababu ni mtandao na nini, baadaye watatafuta namna wanayarainisha mambo hayo, baadaye wanarudi kwenye utaratibu wao wa kawaida ambao wamejiwekea wa kufanya ubadhirifu wa mali za umma. Kwa hiyo jambo hilo litaendelea kukwamisha maendeleo, hayaendi kwa wananchi. Hivyo nampongeza Mheshimiwa Rais kwa jambo hilo, na hii nimefanya hivyo kwa kuweka kumbukumbu za awamu zilizopita, na hasa ile awamu ya kwanza toka tupate uhuru wakati wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mungu amlaze mahali pema peponi. Bahati mbaya sana toka tupate uhuru na tangu enzi za TANU na sasa Chama cha Mapinduzi CCM, Niseme tu kwamba wataniwia radhi wa wana Chama cha Mapinduzi na Watanzania wengine ambao wataona kwamba labda nagusa maeneo yao haya, lakini huo ndio ukweli kwamba hatujawahi toka tupate uhuru, hatujawahi kufanikiwa kukomesha ubaguzi wa matabaka. Kwa nini nasema hivyo? Hatujawahi kukomesha ubaguzi wa matabaka kwa sababu zifuatazo. Moja, hii leo tunaona kila kwenye jamii kubwa ya Watanzania, jamii fulani utakuta wanalalamikia jambo fulani halijafanyika kwenye maeneo yao, labda inaweza kuwa ni huduma ya afya haijawekwa kwa kiwango kizuri kinachofaa, ama utakuta ni huduma ya elimu haijawekwa katika kiwango kinachofaa, ama utakuta ni huduma za barabara hazijafanyika katika kiwango kinachotakiwa, ama huduma za mawasiliano hazipo kwa kiwango kinachotakiwa. Lakini maeneo mengine huduma hizo zipo zinapatikana kwa kiwango kikubwa. Huu ni ubaguzi wa matabaka. Sasa ni tunachotakiwa kufanya kama Watanzania ni kushughulika na jambo hili la ubaguzi wa matabaka, kwa sababu ubaguzi wa matabaka ni jambo baya sana. Leo hii unaweza ukaamua kwamba umtume mtu tu mkulima ametoka huko Tandahimba kwamba anakwenda TAMISEMI, ana shida yake pale, labda ni mwalimu pale, akifika anaweza akapokelewa, halafu akapewa tu majibu ya rahisi rahisi, lakini huyo mtu kafunga safari kutoka kule, amekuja kwa gharama zake ni mbali, analala hoteli, labda hana ndugu pale mjini au pale Dodoma, halafu anawekwa hapo, anaambiwa njoo baada ya siku tatu. Lakini kuna mtu mwingine yuko pale pale Dodoma au yuko hapa Dar es Salaam, anataka kumuona kiongozi fulani kwa sababu ana uhusiano na mtu fulani mkubwa serikalini, ama ni mtu maarufu, mwanasiasa maarufu, ama mtu fulani maarufu ambaye ana uchumi mzuri wa kifedha. Huyo akienda siku hiyo hiyo anahudumiwa. Sasa huu ni ubaguzi wa matabaka ambao nausemea hatujawahi kushughulika nao kuukomesha. Na hili ndio tatizo kwenye nchi yetu. Tutakapoweza kushughulika na jambo hili kinaga ubaga, nchi yetu itapiga hatua. Hivyo naongea na Watanzania wamsaidie Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu Samia Suluhu Hassan ni mtu mmoja katika kundi kubwa la watu wengi ambao wanafanya nao kazi. Hawezi wote kuwaangalia kwa macho yake mawili peke yake. Kwa hiyo inahitajika ushirikiano wa Watanzania wote kupaza sauti na kusema. Na mbaya zaidi, ili jambo bwana limetengenezwa katika mazingira ambayo ni ya kificho sana. Inahitaji akili kubwa kuelewa kwamba hapa nini kinatengenezwa, nini hakitengenezwi. Kuna lugha zinaweza zikatumika kwamba kumtaja kiongozi fulani au kumsema mbele za watu au kumtaja moja kwa moja ni kosa, utamdhalilisha. Sasa hiyo imetengenezwa kwa maana ya kwamba wasitajwe hawa watu ili waendelee kufanya ubadhirifu wao, uovu wao. Lakini nataka niseme jambo moja, katika nyanza zote katika nyanja mbalimbali ambazo nchi au jamii imeendelea, hujikita kwenye kuainisha matatizo na watengeneza matatizo ambao ndo sisi wenyewe. Mfano mimi Mathias Kabani nikibainika kwamba nimefanya tatizo fulani, nitajwe na jamii ijue. Jamii ikishajua inaweza ikashughulika na mimi kuliko hata aliyenitaja. Tayari hapo utakuwa umesaidia. Sasa hii ya kufumba fumba hii ndio inatengeneza cheni ya kuwa kubwa ya watu ambao ni wala rushwa, matapeli, sijui wabadhirifu, waovu, majambazi. Hivyo ni kwa sababu ya kufumba. Zinatumika lugha za kidiplomasia, za kuprotect, yani za kulinda maslahi ya watu yaendelee kufanyika. Na hii imejidhihirisha katika awamu kadhaa katika uongozi wetu. Lakini kubwa zaidi mafanikio ya kwa mfano kwenye swala la rushwa. Masuala ya rushwa na uonevu yalifanikiwa kukomeshwa au kupunguzwa kwa kiwango kikubwa wakati wa awamu ya kwanza ya Mwalimu Nyerere, kwa sababu Mwalimu Nyerere alikuwa very serious, alikuwa hachezi na mtu, hacheki na mtu. Ikibainika kwamba fulani amechukua rushwa ama amemwonea mtu fulani, aliitwa na akasemwa, akaajibishwa moja kwa moja na jamii ikajua. Kwa hiyo watu walirudi nyuma, waliogopa. Ni pale sawa mwalimu, kwa mfano pale mwalimu anapotolea Mgiriki mmoja alikuwa anatembea humu, anapita pita humu, anajitapatapa humu kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yote iko mkononi mwake. Mwalimu akafikiria huyu mtu hawezi kuwa anasema tu hivi kama hahongi watu. Aliyobahatika kumweka nguvuni, mwalimu alipata msukosuko mkubwa, lakini aliweka msimamo wake na nchi ilijua kwamba kuna mtu mshenzi alikuwepo hapa, alikuwa anadharau serikali yetu, anadharau na nchi yetu, kumbe anahonga watu. Pamoja na waziri wake alikamatwa, si ikawaje, lakini waziri aliyekamatwa kwa rushwa alitandikwa viboko na akawekwa gerezani. Hiyo ndio ilisaidia mambo ya uovu, mambo ya uonevu, mambo ya ulaji rushwa yakapungua kwa kiwango kikubwa. Vivyo hivyo kwa awamu ya tano ya John Pombe Magufuli, amefanikiwa sana katika jambo hili la kupambana na rushwa. Ni kwa sababu alikuwa anawa-identify wanaofanya hivyo vitendo vya rushwa, ubadhirifu, wizi wa fedha, ufisadi na kadhalika na uovu mwingine. Kwa hiyo alivyokuwa anawataja, hiyo iliwafanya watu hao wenye tabia hizo kurudi nyuma. Lakini kama tutaendelea kufumba hivi, hatutafanikiwa, kwa sababu watu wataona hakuna kinachowagharimu wao. Ndiyo, wataona kwamba hakuna kinachowagharimu wao. Ndiyo maana wataendelea kujificha huku chini, watajificha chini ya zulia au kwenye mwavuli wa usitaje mtu, unajua lazima muite uongee naye. Wanataka lugha laini ambazo haziwaumizi. Lakini jambo lolote linalobadilisha au kuzuia uovu, ni lazima muovu ashughulikiwe na kwa mujibu wa sheria na aweze kujutia, kupata maumivu na kujutia kila alichokitenda, ndipo anaweza kubadilika. Bila hivyo hakuna, kama tutaendelea kutumia lugha tu za ulaini, hakuna mabadiliko yatafanyika. Na ndio maana John Pombe Magufuli alifanikiwa sana, kwa sababu alikuwa anawashurutisha ana kwa ana wale watu walikuwa wanahusika na vitendo viovu ndani ya nchi, wizi wa rasilimali za nchi, ubadhirifu wa fedha za umma, kutowajibika, nidhamu kazini, serikalini. Hivyo alifanikiwa kwa sababu alikuwa anatoa hadharani, wale watu wakawa wanapata yale maumivu, wanajutia maumivu yao, hivyo wanaona aibu, wakaamua kubadilika. Hapo alifanikiwa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo nawaambia Watanzania waendelee na tuendelee kuisaidia sana serikali yetu, kwa sababu sasa hivi mambo ni kama yamebadilika hivi. Tunarudi kule ambako tulipapigia kelele miaka kadhaa iliyopita kwamba mambo hayaendi vizuri. Lakini ingawaje mama anajitahidi, rais wa sasa hivi anajitahidi, anapambana, anajitahidi sana, anafanya vizuri. Hiyo lazima tumpongeze, na mimi nampongeza kwa dhati kabisa kwamba anafanya vizuri, lakini aende mbele zaidi. Aende mbele zaidi kwa sababu mtandao huu ni mkubwa, upo kila mkoa, kila wilaya na halmashauri zake. Kwa sababu kila mmoja katika nchi yetu anataka kupata maendeleo, kunufaika na huduma za kijamii katika maeneo aliyopo kwa kuhudumiwa na serikali yake. Lakini kama serikali inajikokota, inakusanya hela, inatafuta pesa huko na huko, inaleta, halafu zikipelekwa kule chini, watu wameshatengeneza mtandao huku, hizo pesa zinapigwa, zinashindwa kufanya kwenye huduma ambazo zimeelekezwa. Tayari huo ni ubaguzi kwa wananchi wa maeneo yale ambao pesa hizo zimeelekezwa kwa ajili ya kwenda kutoa huduma fulani. Ndio maana nasema tangu mwanzo nimeanza kusema katika jambo ambalo tumeshindwa kufanikiwa kwa kiwango kikubwa ni hili jambo la ubaguzi wa matabaka. Leo hii huwezi kusema waziri wa elimu kwamba asimamie elimu ya Tanzania vizuri.
Kwa shule za serikali. Wakati huo waziri huyo huyo au katibu mkuu wa wizara hiyo hiyo au afisa yoyote katika wizara hiyo, watoto wake hawasomi huku kwenye shule za binafsi za serikali. Kwa hiyo hawezi kuwekeza huku. Yeye atakachoangalia ni namna ya kupata pesa ya kupeleka mtoto wake nje ya nchi ama kwenye shule binafsi. Sasa huo ndio naosema ndio ubaguzi wa matabaka ambao hatujafanikiwa kuukomesha katika taifa letu. Kwa hiyo lazima tushughulike na jambo hilo, na tukishughulika na jambo hili tutafanikiwa sana, kwa sababu ubaguzi wa matabaka unaendana moja kwa moja na ubinafsi. Yaani mtu anapokuwa ana tabaka lake fulani, hilo tabaka wote watu walioko kwenye tabaka hilo wote wana asili ya ubinafsi. Sasa mtu anapokuwa ni mbinafsi, yuko tayari kuona fungu fulani kwenye serikali ambayo yeye yupo pale anaisimamia, asilipeleke sehemu ilipoelekezwa, akalipeleka kwenye sehemu ambako anaona yeye itafaa. Huo ndio ubinafsi naozungumzia. Kwa hiyo watu hawatendi kwa usawa, hawatendi kwamba nchi labda iendelee kwa usawa, wanatenda kwa labda pengine kwa kuangalia kule akili zao zinapoelekeza kufanya kwa wakati huo na kwa maslahi yao wanayoyaona. Sasa hili ni tatizo kubwa. Huu ni ubaguzi wa matabaka. Kwa mfano pale Temeke nilivyosema kwa Jokate yule afisa maendeleo aliyosimamishwa kazi pale, fedha zile zaidi ya milioni 700 zitakiwa ziende kwa makundi maalum, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Sasa pesa hizo imeonekana hazijakwenda kwa watu hao pengine. Sasa tunajiuliza zimekwenda kwa nani? Sasa kama hazijaenda kwa watu wale na pesa hazionekani, manake pesa hizo pengine zimetumika vibaya au zimeelekezwa sehemu nyingine ambayo sio sehemu husika. Sasa huu ni ubaguzi wa matabaka. Lazima tushughulike na hii na Watanzania waelewe, washughulike na jambo hili la matabaka. Bado hatujafanikiwa kulimaliza kwenye nchi hii, na ndio linalotesa nchi hii. Leo hii mtu yote akishaajiriwa serikalini, huyo tayari anaanza kujipambanua kwamba yuko tofauti na jamii nyingine. Baadhi yao, sio wote, na wananchi wanielewe na Watanzania wanielewe, sio wote wenye tabia hizo za kibaguzi, lakini wapo watu ambao wapo ndani ya nchi yetu, wapo ndani ya katika utumishi wa umma katika maeneo mbalimbali, wao wana ubaguzi, wana tabia za kibaguzi wa matabaka. Na watu hawa ndio wana nguvu. Kwa hiyo inapotokea jambo fulani la kupeleka maendeleo labda kwenye wilaya fulani au mkoa fulani, anaangalia hapana, kwa sababu ana nguvu ya kutoa mapendekezo, anaweza akaelekeza mafungu yale yaende kwenye eneo ambalo yeye anaona na anapendelea ziende hizo huduma. Kwingine anapaacha. Huu ni ubaguzi wa matabaka. Sasa tutakuwa tunakinzana na katiba yetu, kwa sababu katiba imesema wazi kabisa kwamba kila Mtanzania anayo haki ya kupata huduma iliyo sawa kutoka kwa serikali yake, lakini pia binadamu wote ni sawa. Sasa kama watu wanatenda ndivyo sivyo, je, katiba wanaisoma vizuri na wanaielewa? Na kama wanaielewa, kwa nini haifuatwi? Ni maswali ya kujiuliza hayo. Kwa hiyo muhimu hapa ni kueleza maoni yangu na jinsi ninavyoona namna ya kusaidia katika kuboresha baadhi ya maeneo fulani fulani katika utendaji wa serikali kwenye jamii yetu. Sasa hivi kuna hali fulani inajitokeza.
Kuna hali fulani inajitokeza. Wengine, kuna kundi linasema oh, miradi si nini haina faida, tumia hivyo. Sawa. Lakini je, faida ya hiyo miradi pia wameijadili? Wanaiona au hawaioni? Kwa sababu miradi hiyo kama ya standard gauge, sijui bwawa la Mwalimu Nyerere la umeme, hiyo ni miradi ambayo ikikamilishwa itakuwa na faida kubwa kwa Watanzania wote. Haijalishi huyu wa kanda ya Ziwa, huyu wa kaskazini, huyu wa kusini, huyu wa magharibi. Wote ile itakuwa ni injini ya kuunganisha uchumi wa watu wote hao kuweza kushiriki kwa pamoja na kugawana rasilimali ya uchumi kutokana na hiyo miradi kukamilika. Inaweza ikawa kwa usafiri na usafirishaji, lakini pia inaweza ikawa kwenye umeme ukikamilika kwa ajili ya kutumia umeme majumbani, matumizi ya umeme majumbani, matumizi ya viwandani, umeme utakuwa wa chini kama itakwenda kama ilivyokuwa imetengenezwa tokea mwanzo. Sasa inapotokea kundi fulani wanasema miradi hii haifai, pengine tunapata mashaka makubwa. Kwenye kitabu hiki cha John Pombe Magufuli yote hao nimeainisha. Yote hao nimeainisha, si mambo ya ubaguzi, mambo ya ukabila, mambo ya ubadhirifu, miradi muhimu ya kitaifa, ya kiuchumi, kila kitu nimekieleza humu. Kwa hiyo ni kitabu hiki watu wanatakiwa wakisome, wanakitafute na wakisome, kwa sababu mambo yote ninayozungumza hapa, na haya niliyozungumza hapa ni machache tu kati ya mengi ambayo ni makubwa nimeyazungumza huku. Wakikipata hiki kitabu watafaidika sana na wataweza kupata kuelewa namna nchi yetu ilikotoka, ilipo na tuelekee wapi. Lakini pia jambo kubwa ni kumsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Huo ndio ushauri wangu kwa Watanzania. Lakini kingine nitaka nimpongeze Mheshimiwa Rais kwenye jambo moja ambalo amelifanya kati ya mwaka jana, kati ya mwezi wa 11 wa 10 11 na Disemba mwaka jana. Mheshimiwa Rais amefanya jambo kubwa sana. Pengine wananchi wa Tanzania au wananchi wa Tanzania waweza wasijue. Mheshimiwa Rais baada ya kugundua kwamba kuna mwitikio mkubwa wa Tanzania kupeleka watoto wao kwenye shule za serikali, ametafuta fedha zaidi ya trilioni 1.3 zimepatikana. Fedha hizo kwa utaratibu wa masharti ya mkopo ule ambao unatokana na mfuko wa kupambana ugonjwa wa Uviko 19 au corona, matakwa yake, masharti yake unataka upeleke kwenye kujikinga zaidi, kununulia barakoa, vipukusi na vitu kama hivyo, labda vya watu kama watumishi wa watu wa sekta ya afya, gloves kwa ajili ya kujikinga na maambukizi hayo na kadhalika. Lakini Mheshimiwa Rais baada ya kuzipata pesa akasema hapana, hizi fedha mimi sizipeleki huku, nazipeleka kwenye miradi ambayo ni ya kudumu. Mheshimiwa Rais akaelekeza fedha hizi ziende kutumika kwenye ujenzi wa miundombinu ambayo pia ipo kwa ajili ya kupambana, itakuwa ni kwa ajili ya kupambana na corona hivyo hivyo, lakini pia inaendelea kutoa faida kubwa kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais akaelekeza fedha hizo zitumike kujenga miundombinu ya elimu, madarasa. Zimejenga madarasa mengi sana nchi nzima. Lakini pia akaelekeza ziende kwenye miradi ya maji. Zimekwenda kwenye fedha hizo zimepelekwa kwenye miradi ya maji. Na nyingine zimepelekwa, zimenunua magonjwa ya zimenunua magari ya kusafirishia ya dharura ya wagonjwa. Sasa jambo hili ni kubwa sana na ni muhimu sana niliseme kwa Watanzania na wanielewe kwamba hapa Mheshimiwa Rais ametumia akili kubwa sana.
Kama angeelekeza fedha hizi ziende kujikinga tu, kununua barakoa, sijui sanitizer na gloves, maanake fedha hizo zingetumika, halafu hapo hapo hakuna chochote ambacho kingekuwa na endelevu. Lakini mradi madarasa, miradi ya elimu, madarasa, maji, magari ya wagonjwa ni miradi inayokaa muda mrefu, ina faida kubwa kwa Watanzania wote kabisa. Kwa hiyo nampongeza kwanza kwa jambo hili, nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hili, kwa sababu hata hivyo jambo hili kwenye kitabu changu hiki nilichokiandika hiki nilichokitoa mwaka 2020 kuhusu John Pombe Magufuli, pia nimeainisha jinsi athari za ugonjwa huu na ujio wake pamoja na tafiti zake ulivyokuja. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais asingekuwa imara, pengine angewasikiliza watu wa mikopo, wangempa masharti hayo, wangefuata hayo hayo, leo hii kusingekuwa na kumbukumbu yoyote. Lakini kwa kuamua kuzielekeza huko kwenye madarasa, ujenzi wa madarasa, miradi ya maji pamoja na kununulia magonjwa ya dharura kwa wagonjwa, amefanya jambo kubwa sana. Ni jambo kubwa sana. Maanake hili litakaa muda mrefu na itaendelea kutoa faida kubwa kwa Watanzania wengi kuliko vile ambavyo vingetumika kwa masharti ambayo ya kujikinga kinga haya, ingetumika tu kwa watu wachache na hela zimeenda, halafu hakuna chochote na mnaendelea kukopa, mnaendelea kudaiwa. Lakini kwa kuweka hivi, hata tukidaiwa sasa tunadaiwa kwa haki kwamba tayari madarasa yapo, tunayaona, maji tunayaona, lakini magari tunayaona yanabeba watu wetu, yana hivyo. Labda tu kingine hapa ambacho naweza najaribu kufikiria mimi kama Mtanzania tu wa kawaida, haya majengo ya madarasa kwa namna yalivyojengwa, yamejengwa vizuri sana, lakini nayo yanaingia kwenye kale ka ubaguzi fulani hivi kwamba madarasa tunayojenga sisi wenyewe kwa fedha zetu, kwa nini hatujafikiria kuyajenga kwa kiwango kama tuliyojenga haya ya Uviko 19? Kunakuwa na utofauti mkubwa sana kwamba sisi kwa fedha zetu ambazo tunajenga sisi kwa fedha zetu tunajenga tu ya kawaida mno, lakini ya Uviko 19 tumeyajenga kwa viwango vikubwa, yana marumaru, yana ceiling board, yana madirisha mazuri, milango mizuri of course safi sana. Yani ni vizuri sana kwamba watoto wetu watakuwa na hamasa ya kwenda kusoma kwenye madarasa yale. Sasa kwa nini hatufikirii au hatukufikiria tangu mwanzo kujenga madarasa ya aina hiyo yote kwa fedha zetu? Hata kama ni kidogo kidogo, si lazima tujenge mengi kwa wakati mmoja, lakini lazima tuwe na plan, tuwe na mpango wa kujenga madarasa ambayo yana viwango vya juu, na hii itachagiza kutoa hamasa kwa watoto wetu kupenda kwenda kusoma, kwa sababu mazingira ni mazuri. Sio tu kwamba pesa zinazotoka kule tunakopeshwa na wenzetu, na bado nao tunatengeneza, tunaweza kuwa tunaandaa ukoloni mwingine, tunaendelea kutengeneza ukoloni mwingine, kwa sababu mwisho wa siku watoto watawaza, akija Mwingereza hapa au Marekani atawaambia hizi haya madarasa yenu mnayoona, hebu angalieni madarasa yenu haya, mnaona yanafanana haya yaliyojengwa na serikali yenu? Ah, hayafanani. Kwa nini? Atasema sisi ndo tunaweza kuona nini, sisi ndo tunaweza kuamulia nyinyi. Kwa hiyo hiyo nayo tuiangalie. Kwa hiyo kwa staili hiyo, kwa mpango huo kwamba fedha zinazotoka nje zikija hapa nchini zinatengeneza mambo makubwa kuliko sisi za kwetu ambazo tunazikusanya huku ndani. Hilo tuliangalie, tufanye mabadiliko kwa sababu ina athari kubwa hiyo. Ina athari kubwa hiyo. Inawapunguza morali wa vijana wetu, yani wa Tanzania, ya kujiona kwamba wao ni watu kamilifu.
Wataendelea kuona fedha za nje ndio zenye zina nguvu kuliko fedha zetu za ndani, kwa sababu fedha za nje ndio zinazotengeneza mambo mazuri. Kumbe tunaweza tukatengeneza sisi humu kwa fedha za kwetu ndani na bado tukatengeneza mambo mazuri kama hayo. Kama unaweza ukatengeneza ukajenga nyumba yako nyumbani kwako, umejikusanya hela ukajenga nyumba yako nzuri, kwa nini fedha ya serikali ambayo inakusanya kwa walipa kodi wa Tanzania nayo isitengeneze mazingira mazuri kwenye upande wa elimu, madarasa hayo yajengwe ya viwango kama hayo ya Uviko 19? Kwa hiyo tutakuwa tunawapunguzia morali au tutapunguzia kujiamini watu wetu, hasa watakaopita au watoto watakaopita kwenye madarasa hao watakuwa wanajiuliza, sasa hili darasa, haya madarasa yamejengwa mazuri sana, kwa nini haya sio mazuri? Majibu watapata kwamba haya Mheshimiwa Rais alileta nini, tumejenga kwa ajili ya kwa sababu tulikopa wakati wa corona, mkopo. Sasa hiyo ni tatizo. Kwa hiyo watu wetu wanaweza kukoswa kujiamini huko duniani kwa sababu pia jambo ambalo umeletewa linaweza likakufanya ukose kujiamini kwa sababu sio la kwako, umeletewa. Kwa hiyo mtu ukikutana na mtu mbaya ambaye hana nia njema, ana nia ya kukudhoofisha wewe, atakujaliwa, atakuangusha tu kidogo kwenye hiyo huo upande wa kwamba nyinyi hata madarasa yale mmeshindwa kujenga mazuri mpaka mmepata mkopo ndo mkajenga madarasa mazuri. Kwa hiyo tuliangalie katika utaratibu huo. Kwa hiyo tu nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa jitihada hizo alizozifanya na maelekezo ya matumizi ya fedha zile za Uviko 19 ameelekeza vizuri. Kwa kweli hapo anastahili pongezi za dhati kabisa. Nilisema kuhusu miradi ya kitaifa, lakini pia Mheshimiwa Rais Samia nimpongeze. Anaendelea kuwa prove wrong wale ambao wanataka miradi ile ambayo ni ya kitaifa. Ile miradi sio ya Magufuli, ile ni miradi ya Watanzania. Sasa nachokiona hapa, naona kuna watu wanapambana na Magufuli. Ile ni miradi ya Watanzania, ni miradi ya nchi. Kwa hiyo yoyote yule atakayekuja lazima alitakiwa afanye. Sasa hao wote wamesema nini, wamerukaruka mara nini hivi, kama wanataka kudhoofisha hivi jitihada za serikali ya Mama Samia isiendelee kuijenga ile miradi. Lakini tarehe 9 mwezi wa pili akiwa Dodoma kwenye uzinduzi, kwenye uwekaji jiwe la msingi wa ujenzi wa barabara za mzunguko za jijini la Dodoma zenye urefu wa kilomita 112.5.3, Mheshimiwa Rais aliwathibitishia kwamba kwanza alianza na ile hotuba yake akasema, leo asubuhi wakati najiandaa kuja hapa nimesikia sauti ya mtangulizi wangu hayati Dr. John Pombe Magufuli ikiniambia, Samia, malizia miradi. Ile alitumia ni lugha ya kikubwa na rais anatumia, kama nilivyotangulia kusema mwanzo, anatumia akili kubwa sana kuwaeleza Watanzania. Akasema pale kwamba na yeye anasema miradi yote serikali yake itakwenda kuikamilisha. Kwa hiyo ile miradi yote ya kimkakati Mheshimiwa Rais ameshasema ataikamilisha, iwe ni kwa nini au kwa nini, kwa kukopa ama kwa kufanya nini, lazima miradi ile ikamilike kwa sababu ina manufaa makubwa sana kwa Watanzania. Nampongeza kwa hilo sana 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 Mheshimiwa Rais, na anaonyesha ubebezi wake katika kuvunja vunja nguvu za wale ambao hawana nia njema na taifa hili. La mwisho nizungumzie tu kuhusu siasa za Tanzania sasa hivi. Kwa sasa hivi Toka Mheshimiwa Rais aingie madarakani, Samia Suluhu Hassan amefanya jitihada kubwa sana ya kuhakikisha anaiunganisha nchi kwa kadiri anavyoweza na kwa kadiri Mwenyezi Mungu anavyomwelekeza afanye. Lakini kubwa zaidi ambalo nitampongeza nalo ni hili la kuwaambia, la kukutana na viongozi wa kisiasa na kuwajenga kisaikolojia wafanye siasa za kistaarabu. Viongozi wa kisiasa wafanye siasa za kistaarabu. Katika kitabu hiki cha Mjue Dr. John Pombe Magufuli, ukurasa wa 57 aya ya 5 na ya 6, nimeeleza vizuri sana tena kwa mfano wa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mama Anna Mghwira mwaka 2015 wakati akigombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo,